Yetu ya Chadema sitoweza kamwe kuwasikiliza. Kwa vijana mliochaguliwa leo, mkikaa ofisini mkaleta hoja zenu za msingi kwenye chama, na waambieni nitawashika mkono zaidi ya hapa. Na mabaraza mengine yote yakifanya vizuri tukasikilizana, mimi nitawashika mkono. Lakini mkikaa vichochoroni, kamwe sitoweza kukusikiliza. Hata useme uangalie mpaka mbinguni, siwezi kukusikiliza. Hilo ndio jukumu letu.
Sisi kama baraza la vijana, jukumu letu kubwa tulilopewa na chama, ajenda ambayo tulikabidhiwa na baraza kuu, hilo jukumu kwa sababu waliamini vijana wana nguvu, kwa sababu waliamini vijana na nini? Kwa hiyo Watanzania wanatuunga sana mkono. Ambacho tunafeli Chadema ni kufanya organization kwenye maeneo yetu. Leo ukienda kwenye kata yoyote hapa, ukivaa jezi ya Chadema, ukipita, kila mtu utakuta anakufanyia hivi hivi. Ni watu wanatuunga mkono, lakini sisi hatujafanya kazi kubwa ya kuwaunganisha. Tumeangalia maandamano ya tarehe 29. Kuna mtu wa Chadema hapa alimwambia mtu nenda kaandamane, lakini niliona watu wana uchungu na nchi kuliko hata sisi tunaovaa hizi jezi.
Mmechaguliwa sio kwamba muje kuwa machawa wa watu. Mmechaguliwa ili muweze kulijenga baraza ndani ya kata zote 28. Mimi binafsi huwa ninaupinga uchawa, na chawa huwa anakaa sehemu ambayo ni chafu, sio safi. Sasa kama wewe ni chawa, nina imani unaweza kukaa sehemu ambayo sio safi. Tekeleza majukumu yako ya vijana kwenye baraza. Kama unajua wajibu, pitia katiba yako vizuri, uone kwamba majukumu yako ni yapi. Sambamba na hilo, uongozi wa mkoa mnalo jukumu la kuandaa semina kwa ajili ya kuwatrain hao viongozi waliochaguliwa ili waweze kujua majukumu yao na kila mmoja awajibike kwenye nafasi gani, kwa eneo lipi. Mwenezi anaweza kaingia kwenye nafasi ya mwenyekiti akaamua.
Na mimi nawaambieni sasa, waheshimiwa mliochaguliwa, mimi sina neno katika msamiati, neno la kusema samahani, tuseme excuse, samahani au bahati mbaya katika mipango ya chama. Huo msamiati sina. Tunapopanga jambo ni lazima liende kama vile linavyohitajika. Tumekuwa na mgogoro mkubwa sana hapa Mbeya vijijini la kutokea kwenye BAVICHA, lakini tumewaweka nyinyi kama task force ili muweze kushirikiana na chama inavyopasa, na lazima mjue chini ya mwenyekiti mpya, nenda kafanye kazi kwa kushirikiana na kamati tendaji na chama kiujumla. Hatuhitaji uende tofauti ili tuanze kusikia migogoro.
Kuna wengine wachafuzi wa chama wanaweza wakaja kuwalaghai nyie vijana. Tumia akili yako, atakuletea akili yake, atakwambia imekaa hivi, huyu hafai, huyu anafaa. Ongeza na za kwako, alafu pima. Je, naambiwa huyu anafaa au hafai? Ni kweli? Usiletewe maneno maneno. Vijana msio wa kusikiliza. Wanapenda kuwatumia nyie, kuwadanganya nyie ili muharibu chama. Vijana wengi wameharibika kwa maneno ambayo mpaka sasa hivi wanajuta kwa nini walisikiliza yale maneno ambayo walikuwa wanaambiwa. Kwa hiyo vijana, napenda kuwaasa, msipende kudanganywa. Kazi za chama zinafanyika kwenye maofisi ya chama.
Tunasema vijana nguvu ya mabadiliko, tukiwa na maana vijana sio kwamba wa mabadiliko ya nguvu ya kwenda kupigana. Tunaamini nguvu ya mabadiliko kwa vijana inaanzia kwenye fikra. Tunaamini viongozi wetu waliopatikana leo wataenda kuongoza vijana katika hili jimbo letu kwa ustadi mzuri, wataunganisha vijana wetu. Tunahitaji mkaongoze mapambano katika jimbo hili kwa ajili ya kukomboa taifa letu. Tunategemea leo mwenyekiti uliopatikana ukiongoza na jopo lako kwenda kukomboa Mbeya vijijini, tuikomboe nchi hii.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.